عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى. Enyi ndugu zangu watizamaji na wasikilizaji waliokuwa hadhiri na waliokuwa mbali, alhamdulillah tumepata fursa ya kurudi tena kuelezana mawili matatu kidogo. Hivyo niseme airuni adhanan saghiyan wa quluban khashi'a. Ukipata fursa ya kuzungumza na cha kuzungumza unacho au cha kuelekeza unacho, basi usiwe mchoyo wa fadhila, kielezee kielezee hata yastafidu linsan faidatin tamma, mpaka afaidike mwanadamu faida iliyotimia. Leo tusikilizane, tupo tena katika sekta ya afya ya miili yetu, na leo tutazungumzia wizaratu ad-dakhiliya lirrijal, yani aqsudu aqulu lakum uridu an atahaddatha ilaykum hawla dhu'fi al-jinsiyya lirrijali وللنساء أيضا، ولكن اليوم خصوصا للرجال ضعف الجنسية، ومش ضعف الجنسية فقط، بل سأنتقل من هذه حالة إلى حالة أخرى، يعني بعد كده ضعف الجنسية للرجال، ثم سأميز قليلا بعون الله جل وعلا إلى أمراض العقيمة للنساء، أي للرجال وللنساء أيضا. Nasema hivi, tutazungumzia udhaifu na kuto kujihisi hamu wa tendo la ndoa kwa wanaume na kwa wanawake, lakini pia tutaelezea tatizo hili sababu yake ni nini biidhnillahi tabaraka wa taala, na dawa pia. Lakini tutapata faida iliyokuwa kubwa, tutapata elimu. Tutazungumzia pia vile vile maradhi ya ugumba kwa kina baba na kwa kina mama. Uislamu umeelezaje kuhusiana na masala haya? Insha Allahu taala, tukae mkao wa kula. Ish mai, kaa pamoja na mimi, ishi pamoja na mimi. Ikhwatal iman, udhaifu wa tendo la ndoa hasa siku zetu hizi imekuwa ni tatizo la hali ya juu sana, linasumbua na lina sababu kadha wa kadhaa. Yupo mtu kwa mwanaume na mwanamke hana hamu ya tendo la ndoa akiwa karibu na yule mwenza, lakini akiwa mbali naye hupata hamu ya tendo la ndoa. Ama kwa mwanaume anakuwa na hamu na tendo, lakini mkewe akishatoa zile nguo zake ile hamu inaondoka na anapata hofu na wasiwasi, na mara nyingine ile dhakari inaingia ndani mpaka inakuwa kama ya mtoto mdogo. Na kwa mwanamke naye anakosa hamu ya tendo hilo au akapata maumivu. Hizi ni athari za mashaitani. Katika darsa ya za nyuma mtapitia, basi kwa jina letu tumeelezea kwa kina sana. Sasa leo hatutogusa matatizo ya mashaitani, tutazungumzia moja kwa moja siha katika mwili.
Tendo la ndoa lina matatizo mawili. Kuna tatizo la mwanzo kabisa, mtu ile mirija yake, mishipa yake ya uume haina nguvu, ni mdhaifu, saa nyingine hisia ziko mbali haziji, na akipata anapata mara moja, anaweza akakaa wiki, akakaa wiki mbili, akakaa mwezi hajafanya tendo la ndoa. Hiyo sio, kwa sababu tendo la ndoa ni tiba katika mwili. At least itakiwa mtu kila siku afanye tendo la ndoa, kama si mara mbili, mara tatu, hata mara tano kama ataweza. Inategemea afya na damu ya mtu. Lakini upande wa pili pia, sambamba na hilo, mwingine hayuko hivyo, ana maumbile mazuri, maumbile makubwa, anasimama vizuri, lakini tatizo lake anafanya haraka, anawahi. Na hili ni tatizo kubwa, kwa sababu ukiwa una tabia ya kuwahi, basi yule mwenza unashindwa kumtosheleza vizuri. Na Bwana Mtume Muhammad yuwasema khairukum khairukum li ahli wa ana khairu li ahli, mbora wenu ni yule atakayekuwa mbora nyumbani kwake, kwa mke wake, na mimi Mtume ni mbora zaidi kuliko nyie. Na Mtume alikuwa stronger, kwa sababu mtume mmoja ana nguvu karibia za watu 50. Na ipo kauli kwamba katika wakeze 9 Bwana Mtume ashawahi kuwapitia wote kwa josho moja. Leo hii ni aibu, ni mitihani mtu kuambiwa awe na wake wawili, huyo mmoja ameshindwa kumtosheleza. Na kina mama wanalalamika, na miezi mitatu sikukutana na mume wangu, hajiwezi huyo baba. Hili ni tatizo la hali ya juu sana. Kuna mtu ambaye, ndugu zangu wa Kiislamu, katika ujana wake ameshikwa na matamanio, akaingia kwenye mlango wa masturbation. Masturbation ile kujichua ina madhara ya hali ya juu. Miongoni mwa madhara yake ina madhara yasiyopungua 70. Masturbation inaleta umaskini. Masturbation inasababisha wewe kama baba usijiamini kwa wanawake na uogope kuwataka wanawake kwa kuwaoa. Lakini masturbation pia inasababisha muda wote wewe unawaza wanawake, na inasababisha masturbation ile minding yako ikabadilika, na siku ukimpata mwanamke unajipa matumaini kwamba niko stronger, nafanya hivi na mkono wangu mara mbili mara tatu. Lakini siku ukifanya, miongoni mwa athari utakazozipata, kwanza utu uzima wako lazima upate tatizo la mkojo. Pili, masturbation itakusababisha siku ukimpata yule mwanamama, yale maumbile la haula wala quwwata yanakuwa dhaifu, yanakuwa yanauma, huwezi kumhimili mwanamke. Tutaika kwa hijabu, lakini ndani yake kuna kinaya kubwa, huwezi kupita, unakuwa dhaifu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mshipa unaotoka sehemu ya nyuma hii katika ubongo kufika mpaka mbele katika maumbile ya baba pale, Mwenyezi Mungu amejalia mathalan kama hivi. Sasa pale kwenye mpaka hivi Mwenyezi Mungu kaweka solution tape, na ile unavyosugua zaidi mishipa ikifunguka, kwanza inakuwa tatizo la mkojo na hii kofia inakuwa dhaifu. Sasa baadaye unapata tatizo la kuwahi mapema, au huwezi ukapata hisia ukiwa na mwenzio mpaka umalizie na mkono, na kuna watu mengi yamewadhuru. Kwa hiyo wale ambao wanawahi mapema, kwanza matatizo ya masturbation, hilo ni tatizo la kwanza. Ndugu zangu wa Kiislamu, kutokamana na athari hizi za tendo la jimai kwa kina baba, leo wallahi alazim, nisikilize vizuri kwa umakini, kwa hatua, tupate kulifafanua, tupate kuelezea na madawa yake na matibabu yake, na haya matatizo yatuondoke biidhnillahil karim. Tendo la ndoa linahitaji mtu ale ashibe vizuri, kwa sababu mtu akiwa hashibi ana uwezekano mkubwa kabisa hata kuto kumtia ujauzito yule mke wake, kwa sababu gameti ume zinategemea pia na ulaji vile vile. Kwa hiyo mwanaume yoyote kama hapati choo vizuri, huyu hawezi kuwa na nguvu za kiume. Mwanaume yoyote akiwa na matatizo ya ngiri na tumbo gesi mara kwa mara, hawezi kuwa na appetite ya tendo tukufu kama hili. Lazima mtu awe na mshipa wa kula chakula vizuri, lazima mtu tumbo lake liwe limetulia, hana ngiri, hana gesi, hana mashaitani, huyu atakuwa imara katika tendo hilo. Sasa kutokamana na hali hiyo, nielezee matibabu, japo safari yangu nilikuwa nataka kubabadua ule mwili wa mwanadamu, lakini nimekumbuka klipu yangu hii imekusudiwa kuwa fupi sana. Afwan, lakini inshallah nitajikusuru katika darsa zingine nifafanue kidogo. Mimi napenda kufafanua ili mpaka uridhike, mpaka uelewe vizuri biidhnillahil karim. Basi mtaniwia radhi kwa mara zote kwa kukatisha somo la taaluma, lakini nikueleze kilichokuwepo mbele. Mbele yetu hapa kuna dawa za aina mbili, mashallah. Dawa ya mwanzo hii ni dhaifu aljinsia lirrijal. Dhaifu aljinsia ni dawa ya ajabu mashallah. Yule mtu ambaye ana damu inakwenda kasi na ana damu nyingi, basi yule pale huwa anapawa sana ya tendo la ndoa na hasira pia anazo za karibu. Yule mtu ambaye damu yake ni chache pia ana shida katika tendo la jimai. Sasa dawa hii ni mchanganyiko wa vitu hatari vifuatavyo, na nitakupeni faida ya vitu hivyo. Kuna asali musaffa, kuna asali. Thumma kuli min kulli thamarati fasluki fi subul rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifau linnas. Nyuki ameruhusiwa kula kila mti, akifanya hivyo itatoka katika tumbo lake asali ya rangi tofauti, na watu watakuwa wanapoa kutokamana na asali. Asali ni tiba, na haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Hata siku miongoni mwa siku alikuja bedui, alikuja sahaba kwa Bwana Mtume asema, ya Rasulullah, inna batna akhi bihi wajaa, tumbo la ndugu yangu linamuuma ya Rasulullah. Mtume ambia, sqihi asalan, mpe kijiko cha asali atapona. Kwenda kumpa, ambia vipi? Ambia ndo limezidi. Akaja kwa Mtume, ya Rasulullah, zala bihi wajaa, bado halijaacha linazidi kumuuma. Mtume asema isqihi asalan thania, muongeze kijiko cha pili cha asali. Akaulizwa vipi? Ambia sasa hivi ndio kabisa hali imezidi kuwa mbaya. Akaja kwa Mtume, ya Rasulullah, zala bihi wajaa, bado linazidi kumuuma lile tumbo. Mtume akasema sadaqallah wa kadhaba batnu akhika skihi asalan thalithan, Allah amesema kweli na tumbo la ndugu yako linasema uongo. Allah akasema inaponyesha, afu yeye aumwe, muongeze kijiko cha tatu. Fashafahu Allah, Mwenyezi Mungu akamponyesha. Sasa asali ina tabia ikikutana na magonjwa inakamua kamua kama yale mafuta, ndo unakuta kama inauma, lakini ukizidisha basi khalas. Na ukiwa mzima huna sumu tumboni, basi asali. Miongoni mwa faida za asali, asali inaongeza damu. Dawa hii dhufu jinsia, utengenezaji wake kuna kiwango cha asali kinachohitajika, halafu kuna unga wa mbegu za maboga ambao huu ni unga ambao unazalisha homoni kwa wingi sana, ndugu yangu Muislamu. Kuna mtu anafanya tendo la ndoa lakini almanish sio mane mani, yani shahwa, yani yale maji yake ya uzazi ni machache na ni mepesi. Mtu akiwa hana yale kwa wingi hawezi kuenjoy tendo la ndoa. Unamkuta mtu anafanya tendo halafu mbegu zake hazitoki, inatoka moshi, au akishamaliza baadaye ndo anasikia zinachuruzika katika suruali yake. Hili ni tatizo la hali ya juu. Mtu akishakuwa na athari hii hawezi kumaliza matamanio katika nafsi. Mtu kishamaliza tendo lakini bado ana hisia, na kati Mwenyezi Mungu kajalia ni sakan, ukifanya mara moja ile hali ya hisia yote inakuwa inapungua kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kuna mbegu hizo za maboga ambazo mbegu hizi za maboga zinazalisha homoni kwa wingi sana.
Ule unga wake uliosagwa vizuri pia ndani yake upo, mashallah. Baada ya asali kuongeza damu kwa ajili ya kusafirisha na kufanya kazi kwa haraka ili paipu ya go ifungue na ya ritani e block, basi vivyo hivyo pia unga huo wa maboga upo. Lakini pointi ya tatu, pia kuna karanga zilizosagwa, karanga zile kubwa zilizokauka vizuri zikasaga zikatia mafuta mengi. Maanake kuna mwingine hula karanga tu lakini humsaidia. Sasa imepikwa kitaalamu ikachanganywa na mbegu za maboga, lakini bado haijatosha. Kuna kitu muhimu sana. Kitu gani? Kuna mdalasini wa India ndani yake. Mdalasini wenyewe ni tiba ya asas colon, ni tiba ya moyo, ni tiba ya vitu vingi sana. Na hii mdalasini kazi yake kukata gesi, kwa sababu mtu akiwa na ngiri basi pia vile vile hawezi kuenjoy katika tendo, na maumbile yake yanazidi kuingia ndani, yanakuwa madogo. Na akiwa na gesi, siwezi kueleza kifupi, lakini kifupi appetite inakwisha. Siwezi kueleza kirefu kutokana na ule muda nilokusudia. Kwa hiyo vile vile hiyo imo ndani yake. Kwa hiyo baada ya asali, baada ya unga wa maboga, baada ya karanga, baada ya mdalasini, na kuna kitu muhimu, alaikum bishifaain le ya Rasulallah, al-asal wa zanjabil. Sallu ala alhabibi. Unajua nikielezea hizi dawa wallahi binafsi najisikia raha sana, na uvivu upo, lakini wallahi zipo dawa za suna karibia 20, wallahi tungezieleza umma ungepata faida. Waislamu inshallah kidogo kidogo, lakini niombeeni dua biidhnillahi alkarim, naweka azma nitataja mpaka dawa ya maradhi haya yanayotusumbua, gonjwa hatari la sasa hivi, hata silitaji, ushalifahamu ndugu yangu Muislamu. Hii ni vitu vya ajabu sana ikhwa. Jilazimisheni na tiba mbili, asali pamoja na tangawizi. Asali hii ni kauli ya Mtume, hadithun sahihun sarihun. Ndani yake kuna tangawizi, kwa sababu tangawizi inatibu maradhi zaidi ya 40. Tangawizi inaondosha maradhi ya kila aina. Tangawizi hata nyama ukiipika kisheria itakiwa uipike kwa tangawizi, haiwezi kuwa na wadudu. Tangawizi la haraja, haina ugonjwa wa kuelezea, lakini tangawizi imetajwa kwa wahai, Bwana Mtume Muhammad kaielezea vizuri. Basi imesagwa tangawizi ya Kenya, kwa sababu ndo mzuri. Kuna mdalasini wa India na tangawizi ya Kenya imetiliwa ndani. Kitu chengine ambacho kimo ndani sasa, la haula wala quwwata, habat sauda shifa likulli da. Kuna habat soda. Hii habat soda ni dawa ya kila ugonjwa na imetajwa sana mara kadhaa katika hadithi. Lakini habat soda sisi tunaochanganya madawa, utamu wake tukiiweka katika hizi dawa, basi walillahi alhamdu, ile dawa iliyomzidi mwenzie inashushwa mpaka zote, yani habat soda inapoza dawa, inaziweka katika grade maalum. Kwa hiyo kuna vitu nimetaja kama sita, lakini kuna vitu vinane vimewekwa ndani yake mpaka maziwa, na sikwambii ni maziwa ya mnyama gani, lakini ni dawa ambayo imetimia mno. Lakini cha mwisho sikunyime fadhila ndugu yangu Muislamu, pia mtama alizeti zile imewekwa pia mbegu zake humu ambazo nazo ni muhimu sana. Sasa hii dawa hii huimarisha misuli kwanza ya uume, lakini huongeza sana hamu ya tendo la ndoa, lakini pia hutibu ule uti wa mgongo na kiuno, lakini hushambulia ngiri vile vile, husafisha mkojo na kuzibua, yani utakuta mkojo unatoka mchafu mpaka baadaye unakuwa kama maji biidhnillah. Lakini pia huzalisha kwa wingi homoni, na kwa yule mtu ambaye kidogo amekuwa yale maji yake ya uzazi hayana power yale, hapatishi mtoto mpaka itabidi taratibu alhamli ifanyike, ile kupandikiza. Kupandikiza jaiz, yani kupeleka maji yako ya uzazi halafu yakaenda kuingizwa kwa uterus ya mkeo hospitalini, kwa sababu wewe huna power ya kupushi. Hili limeruhusiwa shar'an, lakini iwe ni mbegu zako wewe. Lakini awe tu mwanamke kaenda kuchukuliwa mbegu za uzazi za mwanaume yoyote yule akapachikwa, Hili mamnuu fil Islam, hili halifai. Hiyo ni shabihu lizina. Lazima mtu awe ni manii ya mume wake alofunga naye ndoa. Sasa biidhnillah, kama una tatizo la kuchupa, maana mimma in dafiq, lazima yakhruj min baini sulbi watarai, yale maji lazima yawe yanachupa, yawe yanapawa, yawe mazito, wakati mwingine yawe kama yana vitu vyeusi, wakati mwingine yawe na harufu yakiwa yamekomaa vizuri. Basi sababu na hiyo yakipatikana vizuri, basi yakiwa hayana kasi, hii dawa hii inasababisha kuyasababisha kasi bila kwenda kupandikizwa. Kwa hiyo ukiitumia una enjoy, imekaa mfumo wa lishe. Ni dawa ambayo ni mzuri sana biidhnillahi alkarim. Itumie ndugu yangu hii dawa popote ulipo, si chungu, ni tamu ya miujiza, na hata mwanamke pia atumie. Si tumetengeneza tukajua kwa ajili ya kina baba, lakini kina mama wametumia nao wametupa habari za ajabu, naye hupata matamanio kwa sababu karibia maumbile hayaachi kufanana. Hii inaitwa dhufil jinsia. Popote ulipo, tuna uwezo wa kukupatia dawa hii uitumie vizuri. Sasa naomba unielewe, nimesema hii dawa inasaidia uzazi A. Nimesema hii dawa inaimarisha misuli B. Nimesema hii dawa inazalisha homoni, inastarehesha na kila saa inakupa ashki ya tendo la ndoa. Kwa hiyo mtu kama ni mwanafunzi anataka inywe tu kwa ajili ya kiuno, hatumshauri kwa sababu itaanzisha na mambo mengine. Ni dawa alhamla, Mwenyezi Mungu kaibarikia, na kama mnavyojua dawa zetu zote lazima ndani yake tufanye kisomo. Sasa naomba nirudie tena pointi moja. Ni dawa inazalisha homoni kwa wingi, lakini baada ya hapo ni kuoneshe dawa nyingine ya ajabu kabisa, ndugu yangu Muislamu. Dawa hii inaitwa Inzal. Inzal ni dawa ndogo, ni dawa ya miujiza, ni dawa hii biidhnillahi jalla wa ala, wallahi wa billahi wa tallah, biidhnillahi alkarim. Hairuhusi kuwapa hapa katika biashara, lakini la si katika biashara, nataka ni kueleweshe upate yaqeen. Mtume haja hapa kwa ajili ya biashara, na mtume alikuwa pia. Nataka tu upate ile tathbiti, maanake sina lugha ya kukueleza mpaka ukinae. Kwa sababu vitu hivi vimekuwa vingi, vimekuwa biashara, lakini wallahi alazim ikhwa, haya wewe uko Marekani, uko USA na kuhubiria kitu kidogo kama hiki. Yani ni ile tu fadhila kwamba watu zile nyumba zao ziwe mzuri. Kuna matatizo mengi ndani ya ndoa, usaliti ni mkubwa, mtu ana hela zake, amepata mke mzuri, lakini inamuuma, anamtizama tu hivi kama anavyotizama simu yake, hana cha kukifanya. Hii dawa hii inaitwa Inzal. Ni unga mchache, lakini ni unga mwingi sana, ndugu yangu Muislamu wa ajabu. Hii hunywi hii dawa, yule mtu ambaye hana nguvu kabisa, unielewe vizuri, za kiume hana, hawezi kutumia hii, anatakiwa atumie hii dawa hii ainywe. Ama yule ambaye mwenye tatizo la kuwahi, nisikilize vizuri ndugu yangu Muislamu, na kuongezea faida. Kama una tatizo la kuwahi, ukiinywa hii dawa utawahi zaidi, lakini utakuwa na hamu ya kurudia mara kwa mara. Sikuongopei, hii haitokuchelewesha bali itakupa mzuka zaidi, kwa sababu inaongeza spidi. Sasa mwingine spidi anayo, lakini tatizo lake kuwahi. Sasa ili uchelewe, la haula wala quwwata, na kuomba tu uniombee dua ukipata Inzal kuitumia, na kuomba uniombee dua sana ndugu yangu Muislamu, na wallahi utanishukuru sana na utanipenda kwa ajili ya Allah. Dawa nyingi nimekuonesheni, onesha mafuta ya shayatini yale, alhamdulillah, mmeniombea dua, jazakumullahu khairi. Kwenye comment napata maneno mazuri, Allah akulipeni. Kwa hiyo sihitaji kukuangusheni, kila mmoja nitakapompa hii ni hadia, zawadi yake. Hii dawa hii ni dawa ambayo ya ajabu sana. Hii dawa matumizi yake mathalan, japokuwa itaandikwa, unavyoiona na uchache wake, dawa hii ina uwezo wa kutumiwa mpaka na watu hata 20 mpaka 30. Kwa hiyo ukiichukua peke yako hii, kama ni dozi, basi hata miezi 6 inakwenda. Inatumikaje hii dawa? Unajua, kama nilivyokwisha kuelezea pale, Kwenye kofia ya baba pale, kisha fahamu mwenyewe pale pamekuwa na udhaifu. Maumbile ya wenzetu ni malaini zaidi kuliko sie, lakini wewe yanakuwa kinyume. Kwa hiyo huwezi kuhimili. Kwa hiyo kuna mishipa ile ikiguswa kidogo tu hisia zinakuja kwa haraka. Kwa hiyo hii unagusa kama hivi, unafanya hivi tu, kile kilichopatikana biidhnillah, Mwenyezi Mungu kajalia maumbile yako haya, sehemu hii unakuwa unachua hivi taratibu tu. Ukishakwisha kufanya hivyo, basi dakika 3 tu ama 5 unakaa. Ndugu yangu Muislamu, kama umeweka nyingi siku ya mwanzo utaogopa, kwa sababu utasafiri na hutopata kituo, wallahi alazim. Sasa usiogope kwamba mbona imekuwa kama sio mtu mzima tena sipati kituo na yule atapata kero. Hapana, umeweka nyingi, kwa hiyo utaweka kidogo tu. Ukishaitumia hii inzali itakuchelewesha na itakuja pale ambapo unataka kwamba hivi sasa basi, kwa sababu kisheria, wallahi, tuingie kwenye psychological ya Kiislamu. Watu wengi hujua hivi ni mambo yana hijabu, lakini wacha tuyaeleze. Watu wengi hufahamu kwamba wakifanya tendo hili tukufu ni kwamba nifanye mara moja nirudie tena. No, haifai, kwa sababu 24 masaa 24 ile moja inaandaliwa kwa masaa 24. Ukirudia mara ya pili kisheria umekopa, na zinaenda sehemu mbalimbali kwenye jointi. Sasa kisheria si tulivyosomeshwa katika dini yetu Islami na al-adhima, yatakiwa hivi. Nisikilize sana baba wewe, nisikilize unielewe. Ile safari moja utakapokuwa umesafiri, inatakiwa usishuke kituoni mpaka mama yule kima cha chini ameshuka mara 3 au mara 5, kisha wewe ndo unaondoka. Ina maana ukirejea, ukithubutu kurejea mara ya pili, umemaliza na hana tena uwezo huo. Kwa hiyo itakiwa ukawie, na hivi ndo atatosheka mwenzio na utapata thawabu, kwa sababu ndani yake kumekuwa kuna kero za hali ya juu. Wengi kina mama hata mara kama wait, basi na wewe ushashindwa. Si mambo mazuri ya kuyaweka vizuri, lakini natamani nyote mtakaosikiza kaseti hii, kama mngekuwa na mimi nikaingia dakhilia taswirati nikachambua ndani ukanielewa vizuri, lakini umenielewa. Kwa hiyo yatakiwa ukawie mpaka mwenzio aende mara 3, we bado kwa ile mara moja, halafu kile kinachotafutwa kitoke kwa wingi, ndo utahisi umeutibu mwili, kwa sababu jambo hili tukufu ni tiba katika nafsi ya mwanadamu. Alhamdulillah. Kwa hiyo hii hapa ni kwa ajili hiyo, na si kwamba sasa ukishapaka hiyo mara moja ndo basi kwa heri, la, inaanza kufanya kazi kwa spidi ile ile kwa mwendo wa wiki 2 kwa kupaka mara moja, kisha baada ya hapo itaingia kwenye mishipa, itaimarisha vizuri ile mishipa, itakuwa ni moja kwa moja, utakuwa we ni mtu wa kukawia. Wallahi utaona miujiza mikubwa kabisa. Na baada ya hapo we mwenyewe utaangalia kama imetosha kukawia huko, basi utamsaidia mwingine kwa ajili ya Allah. Huwezi kumaliza hii peke yako yahe. Na kama unaona nakawia lakini bado sio vile nilivyokusudia, utachukua tena, utaongezea tena, utapaka hivyo kidogo, afu utanawa vizuri, alafu utatawakal, utafanya jambo hilo. Leo nimeona nikuelezeni dawa hizi mbili. Dawa ya dhaifu jinsia nimeieleza kwa kina sana, ni dawa mzuri ya ajabu, na kijidawa chengine kidogo hichi, na mimi nashindwa hata kuelewa niipe ipi sifa, sijui niipe hii, sijui niipe hii, wallahu aalam. Tumieni dawa hizo, agizeni dawa hizo, mtafanikiwa. Na haya yote tunayafanya kwa tiketi ya Uislamu wetu mtukufu. Lakini pia hata wale ndugu zetu wa upande wa kushoto wasiokuwa Waislamu, Uislamu hauna uchoyo, pia nao wawasiliane na Waislamu. Waislamu wana madawa mazuri, basi tutawasaidia biidhnillahi alkarim. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila, siku miongoni mwa siku insha Allah nitakuja kuelezea dawa moja baada ya nyingine kwa vitendo. Siku zijazo nitachanganya hii na hii, ili hata wale ndugu zetu madaktari wanaojaribu kuamkia katika udaktari tupate kuwapa darsa za matibabu kupitia njia hii. Hii tunaipikaje, tunaisagaje, na hii tunaichanganyaje. Inshallah, kwanza mzitumie, mkiona imekusaidia imekufaa, nahitaji zile komenti zenu, Alafu mtanipa green light ya kuanza kufundisha, kuelekeza kwa ajili ya Allah. Mi huwa nasema siku zote niko muwazi, nitaelezea madawa mengine, mkishaona yamekufaeni. Najua hii clip ikishatokea kuna watu wengi sana wataitafuta USA, UK, kwa sababu leo shekhe kazungumza jambo gani? Lakini ninasema ndo nimeanza rasmi. Niliweka azma, nilitiania Ramadhani nitatoa vipindi vya Ramadhani, lakini wallahi ladhim sikuafikiwa, lakini bado na kiu, nitarejea maudhui yale ya Ramadhani kana kwamba tupo ndani ya Ramadhani na vipindi vingine vitakavyofuatia. Nikushukuruni sana kwa kunisikiliza, kwa kuniunga mkono. Karibuni sana katika kliniki yetu hii. Wajazakumullahu khair ala husni ismaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.